Ni mpenzi mtazamaji wa Chisco TV, kwa mara nyingine tena on air tuko hapa kwenye kipindi kile kile cha uchambuzi kulingana na hii mechi hii ligi inayoendelea ya Nyambuge Cup. Jina langu naitwa Doncha Doncha Mwibrania, mabano unaweza kaandika Director James, utakuwa umetisha. Lakini siko peke yangu, niko na bibie hapa ambaye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani.
Asante. Kwa jina langu naitwa Halima Mtaita.
Kama ilivyo kawaida tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi na leo hii hapa tunaenda kuchambua ile mechi ya jana ambapo walicheza, ilikuwa ni Lode Star na Gendagenda FC. So tuko hapa kwa ajili ya kuchambua mechi hizo zilizocheza jana. Halima, hebu toa tathmini kulingana na mechi ya jana, tathmini fupi kulingana na mechi ya jana vile ulivyoiona.
Eh, sawa. Kwa upande wangu mimi kama mchambuzi, lakini pia nilihudhuria katika mchezo ule jana. Nikiangalia mchezo wa jana ulikuwa mzuri. Timu zote mbili zilijaribu kushindana ili kuhakikisha kwamba kila timu inaondoka na ushindi, lakini ukizingatia au ukiangalia vizuri, unajua mpira ni dakika 90, si ndio?
Yep.
Dakika 90 zinaamua nani ambaye alifanya vizuri. Gendagenda FC waliweza kuondoka na ushindi wa bao 2-1, umeona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwamba wale Gendagenda walionyesha kwamba walifuata kitu. Na mimi ninavyoona hawa Lode Stars kutoka hapa Kabuku, wao walichukulia kwamba wale Gendagenda walikuwa wanatoka porini. Kwa hiyo walibweteka, umeona, wakaona kwamba hawa wametoka kule porini, hatufanyi chochote. Lakini mwisho wa siku mpira ni uwanjani, unaona. Kwa hiyo wao japokuwa wanaishi mjini, lakini waliweza kuzidiwa nguvu na watu ambao wanaishi kule kule porini kama wenyewe wanavyosema.
Yep.
Kwa hiyo usimdharau mtu kutokana na labda sema anayoishi, the way alivyo, issue anafanya nini, kile kitu anachofanya kinaonekana. Kwa hiyo mimi naona wale walijipanga, wao waliweka nia kwamba tunaenda kule kupata ushindi, kwa sababu sisi tumetoka huku tumetoa nauli, umeona, lazima tukapata ushindi. Kwa hiyo mimi mchezo jana ulikuwa mzuri kifupi, lakini kikubwa tu tusidharauliane. Ukiwa unafanya kitu usidharau kwamba huyu mtu yuko na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mpira kiufupi tu, mpira jana ulikuwa mzuri kiasi chake.
Halima tathmini yake fupi amesema kwamba usimdharau mtu, kwamba yeyote unayekutana naye amini kwamba na yeye kajipanga na anaweza. Kwa hiyo fanya kwa uwezo wako ili uweze kupata kile ambacho wewe unahisi unahitaji kukipata. Halima, nikuulize tena. Kwa mfano ukiangalia hawa Lode Star ambao wao ndo walifungwa ile mechi ya jana, wewe unafikiri wao waliponzwa na nini au wapi walilega mpaka wakawa wamekosa ushindi?
Ukiangalia vizuri mchezo wa jana, kama mtu ulitazama vizuri, Lode Star walikuwa mwanzo walikuwa kama wamelegea legea fulani hivi na kusababisha kufungwa goli zile mbili kwa kipindi cha kwanza. Lakini mwisho sasa walivyoenda mapumziko, wameenda kukaa na kocha wao, amewaambia vizuri, umeona, wakaingia sasa kipindi cha pili kile, japokuwa nao kipindi cha kwanza walipata goli moja.
Yep.
Sasa kuingia kipindi cha pili kile wakawa wamepata vizuri ile elimu ya kocha wao. Inaonekana kwamba kocha wao aliwafundisha kitu kizuri kabisa na kuhakikisha kwamba wao walikimaster kutoka kule nje. Walivyoingia uwanjani, kama uliona vizuri, walikuwa wanacheza mpira ambao umetulia na akipigwa pasi mtu kweli pasi inamfikia mtu, lakini sasa walikuwa wanashindwa kwenye kumalizia, kwenye kufunga lile goli. Mtu anapiga pasi vizuri, lakini mwisho wa siku pale umeshafika pale kwenye 10 anaweza kuingiza goli, mtu anapaisha mpira juu. Kwa hiyo nakuta yani walikuwa sasa, mimi naweza nikasema kwamba walifanya kile kitu kama wamepanic fulani, umeona, kwa sababu wametoka wamefungwa na wale watu ambao walihisi wao wametoka shamba, lakini kumbe mwisho wa siku wao ndo wako shamba, kwa sababu wamekaa mjini, lakini kufanya mazoezi na wafanyaje, hafanyi ipasavyo. Kwa hiyo wao walirudi, kocha amewaelekeza vizuri, amejitahidi kwa uwezo wake kiasi chake pia na kuonyesha ule kama ulivyokuwa unaona pale, lakini mwisho wa siku wao wenyewe kamati yao au timu yao nzima pale wakashindwa tu kuwa na wale watu wa pale mbele wa kumalizia ili kuweza kupata ushindi, na si walifeli hapo. Lakini labda kama ungekuwa na watu viungo pale mbele wa kumalizia vizuri kufunga goli, nafikiri jana ungekuwa wangeondoka na ushindi, kwa sababu ukiangalia vizuri wao walikuwa wanapata chance nyingi za kupata magoli, lakini mwisho wa siku wamaliziaji pale mbele wanakuwa hawapo.
Huwa hawapo. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona Halima amechambua kulingana na vile ilikuwa mechi ya jana. Wanasema if you don't know where you go, know where you can take you there. Kwa hiyo ujue unapoenda hamna njia atakao kufikisha. Kwa hiyo ni swala la kujipanga na kujua wapi unaelekea, nini unahitaji. Halima, lakini pia kuna
Yule alikuwa ni mchezaji wa Lady Stars kutokea hapa Kabuku. Umeona? Yule ukimwangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anajaribu Kuhakikisha anazuia ni mipira mingi wakati wa kipindi cha pili kwa haifiki kwenye goli lao. Kwa hiyo ni alivyoenda kwa kocha wao, inaonekana kabisa dhahiri kwamba ile elimu ambayo amepatiwa na kocha wake ameweza kuimaster vizuri. Umeona, kwa sababu tukiangalia kwa kipindi cha kwanza alikuwa si sana mpaka kuruhusu ile magoli mawili kupita.
Yep.
Lakini sasa ile kipindi cha pili dakika 45 za pili zile kuingia tu, ilionekana kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana sana kwenye kamera, kama unaweza kumtazama mtazamaji wa Chisco TV, anaonekana sana, na alafu pia ni mtu ambaye alikuwa anacheza mpira umetulia, umeona. Kwa hiyo mimi nahisi kama kwenye ile timu wangekuwepo wote viungo wako vile, mimi sijui wale wangetoka na ushindi, kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa wanapata mipira mizuri na ambayo inaweza kusababisha magoli, lakini mwisho wa siku wale viungo wengine ambao wanatakiwa kumalizia kule ndio hawakuwepo kwenye timu yao.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Chisco TV, bado tuko hapa na Halima kwenye uchambuzi kulingana na uchambuzi wa hiyo ligi inayoendelea ya Nyambuge Cup. Usichoke, endelea kuwa na sisi, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe kwenye TV yetu bomba ili uweze kupata kile ambacho kila siku tunakuletea wewe. Tunapata break fupi afu then tutarudi tena.